Ni wakati wa habari sasa. Kilichotokea asubuhi kama hakijakuwa kizuri mpaka saa hizi, achana nacho. Leo ni siku ya Jumanne ya tarehe 13 ya mwezi wa 6 ambapo tunakutana katika Clouds Habari. Mimi naitwa Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni Habari Tanzania, karibu sana. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewaagiza wakuu wa mikoa kusimamia kwa karibu kabisa utekelezaji wa mpango wa ujenzi wa viwanda katika maeneo yao ili tu kuwawezesha wananchi kuongeza thamani ya mazao yao na kuzalisha ajira. Taarifa kutoka Ikulu inasoma kwako na Sofia Kesi.
Rais Magufuli ametoa agizo hilo hii leo Ikulu jijini Dar es Salaam alipokutana na kufanya mazungumzo na wakuu wa mikoa ya Tanzania Bara, kikao ambacho kimehudhuriwa na makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Mwanasheria Mkuu wa Serikali George Masaju, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi na baadhi ya mawaziri. Rais Magufuli amesema kila mkuu wa mkoa anapaswa kufanyia kazi fursa za uzalishaji wa viwanda katika eneo lake na kuhakikisha anashawishi wawekezaji kuzitumia fursa hizo kikamilifu, huku akitolea mfano mkoa wa Pwani ambao una jumla ya viwanda 83 vilivyojengwa tangu aingie madarakani. Pamoja na hilo, Rais Magufuli amewaagiza wakuu wa mikoa kuongeza juhudi za utatuzi wa migogoro ya ardhi, ikiwa ni pamoja na kuharakisha mchakato wa kunyang'anya hati za umiliki wa mashamba makubwa ambayo yanashikiliwa na watu pasipo kuyaendeleza. Amewatahadharisha wakuu wa mikoa hao dhidi ya watu wanaofanya njama za kujimilikisha maeneo makubwa ya ardhi na kusababisha wakulima na wafugaji kukosa maeneo ya kilimo na malisho, na ametaka wote wanaobainika kufanya njama hizo wafichuliwe na kunyang'anywa maeneo hayo. Mheshimiwa Dr. Magufuli pia amewataka wakuu wa mikoa kushughulikia migogoro ya wakulima na wafugaji na kuwahimiza wananchi kufanya kazi kwa juhudi na maarifa na kuzalisha chakula cha kutosha katika maeneo yao.